Neni mkamuoji Ghalibu, mpelekeni clip, muulizeni shule ya msingi darasa la tatu au la pili uliwahi kufanya nini darasani? Atakwambia kwenye kumbukumbu zake alikuwa amenunulia watu bagia.
Lakini kuna watu wanabeza wanasema ni dezo.
Dezo?
Yaani kitonga leo.
Mbona wao hawajafanya?
Kitonga.
Kitonga si kanunua tajiri wetu? Kwani kanunua wao? Amenunua wa kwetu na huyo ndo amefanya hivyo. Yeye kwa sababu tayari amebarikiwa. Ningekuwa na hela hata mie ningenunua.
Kwamba hamasa ilifeli, imeshindwa kuhamasishana.
Nakwambia je? Hivi mtu kununua kitu, kuna watu, mtu mwingine anasema bapo usilipe nani, nitalipa mie hiyo bia. Kwani wewe una hela au hakuna hamasa? Kilichokupeleka wewe baa nini? Eh?
Na una hela yako umeenda nayo.
Kuna mtu amekwenda na hela yake baa, lakini kuna mtu anasema pia huyu asilipe, nitalipa mimi. Kwa hiyo Ghalibu amefanya ndio utaratibu wake tangu yuko la tatu. Amenunulia watu bagia ya saa tatu. Kanunua bagia darasa zima. Wewe unakuja kuzungumzia hiyo kitonga. Ndio maisha yalivyo. Kwani ananunuaga kila siku?
Na bado kwenye usajili ataenda kutoa.
Na bado ataenda kutoa tena pesa, ataenda sijui atafanya nini. Yaani huyu Ghalibu nyinyi sijui tumweke kwenye kundi gani. Kama angezaliwa kipindi kile tungekuwa tunasema nabii Ghalibu. Lakini sasa sio nabii kwa sababu hajazaliwa miaka hiyo. Kazaliwa hapa sijui 87 sijui 80 ngapi. Ghalibu huyu unayemwona.
Bwana, uwekezaji unaenda kufanyika kwenye usajili nao unahisi utakuwa ni balaa.
Ghalibu ana makosa. Afanyaji utani wala akosei. Ghalibu anataka kununua kila kitu, ameshindwa tu kwa sababu sheria za FIFA zimenani. Tulikuwa tunataka tuinunue ile timu ya Makolo ile. Yeye mwenyewe ndio plani yake. Kuna siku mimi nilikaa naye kwenye maongezi, tulikuwa tuko mimi, Helsi na yeye, sikumbuki na nani vile, mtoto wake. Akasema nataka ninunue ile timu ya Makolo, ninunue, yani kaifungie Victown ana kisehemu kingine kule kanunua, awafungie kule wasifanye mazoezi, wasifanye nini, wale wanywe, walale, waamke mpaka mikataba yao iishe na atawalipa mshahara. Ndio makubaliano. Mwanae akalia sana. Daddy no. No. Unajua watoto wake sana wanaongea Kiingereza. Watoto wake. Sasa watoto wa tajiri wanaongeaga sana Kiswahili.
Tuifanye Yanga Queens.
Daddy no. Yani no. Ndio hicho sasa. Kwa hiyo alipozuia basi tukashindwa kuwanunua hao wengine. Tungenunua mpaka tajiri wao.
Bwana, pointi 5 saizi robo finali mnaiona?
Kaka, mimi nakuja kucheza na aliyenifunga goli 3. Mpira ni mchezo wa makosa. Nilifanya makosa nikaadhibiwa nikapigwa 3. Amefanya makosa Medeama, nimempiga yeye 3. Sasa hivi nina pointi 5. Atakayejitela hapo mbele akachezea koki, analoa. Analoa. Yaani huo ndio utaratibu wangu na nitamloesha kabisa. Asanteni, bwana awe nanyi.
Na mfumo wa mwalimu wa Gamondi, namna ambavyo anatumia namba 10 wawili, yeye na Azizi wanaoperate vizuri, lakini ni mchezaji ambaye anakimbia kwa kasi huku anakuchenga, anakimbia kwa kasi huku anashoot. Kwa hiyo ni talented player, hahitaji maelezo sana sasa hivi. Ndio maana nikasema Yanga ya Pacome tayari una goli moja umefungwa kabla ya mchezo kuanza.
Kabla mchezo kuanza, nini kimekufurahisha leo hii kwenye mchezo huu?
Yes.
Lakini alama 5, mpo nafasi ya pili, mnasubiri sasa mchezo kati ya Sierra na Ahly.
Kilichotufurahisha kwanza ni pongezi kwa GSM kwa sababu umeona mashabiki tumekuja wengi. Tajiri ametoa ofa ya kununulia watu 45,000 tiketi. Uwanja umejaa, tumewapa nguvu na tunaonyesha shukrani, lakini tunahitaji zaidi namna ambavyo Yanga yetu inavyocheza. Ni kama vile wachezaji wetu wana deni kubwa sana katika mpira wa miguu hususan kimataifa, kwa sababu miaka ya karibuni ni kama tulikuwa tunasemwa vibaya sana, lakini uongozi umekaa vizuri, umesajili wachezaji ambao wanaweza kutufikisha katika nchi hadi. Kwa hiyo so far leo wachezaji wengi sana niwapongeze, lakini naanza na Kibabage. Ana improve. Unajua Kibabage ni mzuri kwenye ukabaji, lakini leo alikuwa anafanya overlap kubwa sana. Mara kwa mara unamuona katika box la wapinzani. Ndivyo ambavyo tunahitaji kuwa na namba 3 ambao ni wazawa wa kuangalia kina Lomalisa nini ambacho wanakifanya hususan wakiwa wanashambulia. Asante.
Tunaendelea na tunataka aendelee kubaki.
Kiwango cha golikipa Djigui Diarra kwenye michuano ya kimataifa kuendelea kufanya save nzuri na kuiweka timu klabu bado mchezoni.
Diarra ni kipa bora, yani si rahisi kumlinganisha na makipa wengine wa hapa Tanzania, japokuwa wote wana uwezo mkubwa, lakini Diarra amewazidi makipa wengi sana Afrika, na ndio maana amekwenda moja kwa moja kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali.
Tuondoke.
Unaizungumziaje?
Hapana, ni ardhi, yani ardhi na mbingu. Ukimchukua Diarra pamoja na Ayubu ni vitu viwili tofauti. Ukimwangalia huyu Diarra ndo kaifikisha Yanga Afrika kwenye fainali ya shirikisho. Na fainali hiyo hiyo inayochezwa pale Algeria aliweza kupangua penalty. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia kwamba uzoefu mkubwa au kiwango alichonacho Diarra Usiweze kumlinganisha na mtu mwingine. Yaani ile ni kama ninaweza nikakufuru nikasema usilinganishe na takataka kama ile. Hapana. Hiki ni kiwango kibovu sana ambacho unaweza ukalinganisha. Ukamchukua Diarra ukamchukua na Ayubu ni vitu viwili tofauti. Wote wanafanya kazi kwenye klabu ambazo wamesajiliwa, lakini lenki ya viwango ndio inayosababisha mtu kumweka kwenye quality mzuri. Huyu Diarra hata leo hii umweke hapa utangaze tu ofa tunamuuza. Hata tangazo bado halijaisha, alishanunuliwa.
Ashaondoka.
Alishanunuliwa. Naweza kununuliwa hapa, atatoka nje.
Madrid
Naam.
Wanatamani kusema umecheza na mpinzani dhaifu, ila mdomo unakuwa mzito kwa upande wao.
Naam.
Kiingilio bure, mmepewa ofa, wanasema wao mashabiki bora ndio maana hawaingii bure.
Sikiliza nikwambie, kiingilio bure ni kweli naweza nikasema kwamba kiingilio ni bure kwa sababu kadi hazijapanchi kwenye habari ya mapato, lakini huyu aliyetoa fedha ni sawasawa katoa fedha zetu, kwa sababu moja ya uwekezaji anaofanya ni upande wa jezi. Jezi sisi tunanunua 40,000, sawa. Umevaa jezi ya 40,000 na unaingia uwanjani, sawa, unaingia uwanjani alafu kiingilio labda eza nifanye 3,000 kama wapinzani wa jana. Sasa 40,000 toa 3,000, sina baki 37, bado umeingia bure? Hapana. Kwa hiyo tunazo jezi tena nyingi. Huyu kuanzia alipoanza kudhamini mpaka leo unaenda msimu wa 4, jezi hajawahi kuuza kwa 35 au chini ya 35. Huwa anauza, hii ni bei kupanda juu. Kwa hiyo hiyo kwamba kusema kiingilio bure ni kwangu bado naikataa, ila tumefanya kama familia kwamba baba akasema tule mezani, meza yake, tumeingia kula kwenye meza yake. Basi.
Shukrani.
Asante sana.
Katika Afrika hii wa mpira. Nawaambia ukipaka brichi jitahidi ucheze kama Pacome Zouzoua. Ndio nakwambia.
Kuna watu wanamuiga.
Wewe uone kuna mchezaji wa Kolo kapaka brichi na mwiga Pacome Zouzoua. Wananchi, mpo wananchi? Hapa tutaitikia yeye au sio? Lazima wapate burudani.
Sawa sawa.
Ni GSM Day Yanga wote tumeburudika. Mbona mwitikie nyewe vipi nyewe?
Mbona muitikiwa na
Hamna poa bwana, mnaniangusha. Twende. Ni GSM Day Yanga tumeburudika. Wananchi tumeenjoy na pira limepigika. Basi eroi eroi kuna mtu anateseka. Goli la Pacome Zouzoua Mudathiri na Mwamnyeto. Piraminya piraminyama minyama Yanga yetu maakuli. Piraminyama minyama Yanga yetu maakuli. Tumemkanda Medeama na tumelipiga boli. Tumebeba pesa za mama, sasa Yanga matajiri. Pira la Yanga ni tamu, pasi halua halua. Weka mbali na watoto.
Bwana waziri wa raha akati anaingia tu wananchi wakalipuka kwa raha na furaha anavyoingia waziri wa raha. Unamwambiaje?
Ndo waziri wa burudani na ndio tulikuwa tunamhitaji wananchi. Si ndo tuna timu nzuri bwana. Anacheza huyu, yani kila mchezaji ana sehemu yake na ana performance yake. Atatoka Khalid Aucho, labda atatoka Aziz Ki Stefani, ataingia waziri wa raha. Anapocheza waziri wa raha Difa, na anapocheza nani Pacome Zouzoua. Kwa hiyo burudani zidi ya burudani.
Waliokuwa wanasema rotation vipi?
Wewe huwezi kucheza na kocha. Na tumemfikishia Gamondi salamu bwana. Kuna kocha wamemleta wanamsifia. Kuna kocha tumemleta wanamsifia, kwa salamu zitamfikia.
Mshamsemelea.
Tushamsemelea kwa Master Gamondi. Si hataki mtu asifie afu ajue. Watch. Sasa wewe mtu jana kacheza na beki 7, wewe unacheza mpira unataka vita. Hiyo si vita. Hiyo vita. Mwangalia Gamondi alichofanya, anatoka huyo anaingia huyo na mpira unapigika. Hawa leo alhamdulillah Mwenyezi Mungu awanusuru wamekula goli 3. Lakini kwa more than 3 wanakula pa Benjamin Mkapa.
Djigui Diarra alikuwa anafananishwa na mtu fulani hivi kwamba hawezi kucheza penati. Leo kasave penati Djigui Diarra.
Ayubu Lakred huwezi kumfananisha na Pacome Zouzoua, ni madhambi miongoni mwa madhambi makubwa.
Djigui Diarra.
Djigui Diarra mpaka Pacome meneja mdomoni. Ayubu Lakred ni madhambi makubwa kumfananisha na Djigui Screen Protector Diarra, madhambi makubwa, usithubutu. Yaani mchezaji wa mechi 2 3 asifananishwe na Djigui Diarra.
Jamani, mpisheni mama na Niambie.
Mama Pacome. Unaona kina Pacome Zouzoua.
Hey, asante Pacome. Asante baby. Chezea Yanga utalala chini ndani ya matope. Babu hivyo unaonaje Yanga? Kwanza unaonaje Yanga? Ya kitoto. Ila utalala, yani kitanda wache watoto, Ala.
Bwana Fuma, utumalizie.
Yanga inatisha.
Ulikuwa unamzungumzia Djigui Diarra kwa kile ambacho amekifanya.
Yes. Screen protector asifananishwe na uchafu.
Achani.
Mchezaji wa mechi moja mbili tatu adake, yani mpira inamkuta tu mkononi uje kumfananisha na Djigui Diarra.
Jamani, naomba niongee.
Huyu kiwango, huyu ana form.
Nacheleweshwa.
Yani huyu sijui niongelee nini bwana. Mimi nawaambia ukitaka madhambi mfananishe Ayubu na Diarra.
Naomba nikupe featuring.
Basi maliza na neno kwa wananchi, kaburudani kidogo.
Nikupe back vocal.
Wananchi wajitokeze mechi inayofuata tushinde, si burudani tu.
Nataka nikupe back vocal Fumao, mimi dada yako leo.
Bwana, shukrani.